Tumeungana na ndugu yetu Khang'ati. Mumeona Ngome amekuwa hapo. Hawa vijana wengine wenye walikuwa upande mwingine wamerudi. Tunawakaribisha ili jamii yetu ya hapa Bungoma, Kakamega, Vihiga na kule kwingine tuweze kutembea pamoja. Nashukuru sana ndugu yetu Khang'ati kwa kuamua kuja kuungana na sisi, na ameniambia ile timu yake ya kampeni yote hapa Kanduyi itasukuma debe la Wafula Wakoli. Khang'ati ameniambia si yeye amekimbia kuwa gavana Bungoma, ana network Bungoma mzima. Hiyo network pia itachangia Wafula Wakoli. Kama alishindwa kulinda Kanduyi constituency moja na Bungoma iko na constituency 9, ataweza? Alikuwa youth wa Khang'ati, amekuwa manager wa ofisi ya senator for 10 years. Hakuna kitu senator anafanya chenye Wakoli hajui. Na tukishikana, mimi na yeye na governor, yeye atarudi kwa senate kusukua mali kuja hapa nyumbani, na governor anafanya kazi. Betrayed, but this time we dealt with a person who has no history of betraying people. Ile serikali iliyopita ya Uhuru, mihula miwili, 10 years, tulikuwa na waziri moja tu kwa jamii mzima ambaye alikuwa anazurura kugonganisha watu badala ya kusaidia watu. Zunguka kuleta fitina na kugonganisha watu. Sisi tumeingia kwa serikali sasa miezi miwili. Hapa Western muko na yours truly speaker, muko na chief cabinet secretary, muko na Susana Nakhumicha, Mayuma anasema Nakhumicha.
Na sisi watu wa Kimilili hatutakuwa wajinga wa kupigia mtu kura ambaye hatumjui, na wenye wanamjua walisema hatoshi mboga. Si nyinyi ndio mlisema hivyo? Si mlisema Makali ndio wa kusema? Mkasema chochote kile kitu ambayo Wamunyinyi anashindia Makali peke yake ni ndevu yake ambayo ni mrefu. Si mlisema namna hiyo? Na pia vile vile watu ya Bumula pia wakasema mambo ya chismo hawataki, wanataka jembe ambaye inalima sawa sawa. Kwa hivyo watu wa Bungoma hawawezi kuwa ati wao ndio werevu zaidi kuliko wale wa Bumula, kwa mtu ambaye walikataa kupigia kura kwa sababu alishindwa kutimiza ahadi zake za kampeni, alafu sisi wamchague kama seneta. Seneta wa Bungoma tarehe 8 ni Wafula Wakoli. Mimi ningependa kuambia yule Wamunyinyi ambaye alikuwa mjumbe wenu wa zamani, mimi nimechaguliwa katika bunge la kitaifa nikiwa na miaka 28. Nimejenga ghorofa zaidi ya 30 kwa mambo ya maendeleo. Ukichukua hii akili yangu uvalishe Wamunyinyi, anakuwa mwenda wazimu, sababu ya akili mingi hawezi akabeba.